Omba kitu ambaye itakuwa mstari ya kwanza ni wewe kuhakikisha ya kwamba umeimprove welfare ya polisi, ndio maisha ya polisi pia ibadilike. Mimi nakuomba kabisa ushikilie hapo, uweze kuimprove welfare ya polisi, umake sure polisi wamekuwa friendly kwa watu, ndio tuishi kama watu ambaye wanapendana. Ya tatu, nimesikiza kijana ule ambaye ni majority leader wa ODM akizungumza akisema uteremshe ile entry point to D minus. Mimi nakuomba toa iwe elimu katika watu wa polisi kabisa, kwa sababu kuna marginalization na wafugaji wetu wengi hawana elimu, hawajaenda shule na ni watu ambaye ni very clever. Mkishatatua hii kaswende iko ambaye kuhusu nani ata recruit, mimi nakuomba utoe hiyo requirement ya education. Chukua vijana hata wale hawajai kusoma, weka hao wawe mapolisi. Alafu mwaka wa kwanza fundisha hao kutumia bunduki, fundisha hao kuwa watu, kwa sababu ni watu ambaye wataipeleka hii Kenya mbele. Sasa imefika wakati ambaye hakuna Mkenya ataachwa nyuma, na Mheshimiwa Ruto ametuonesha hakuna Mkenya anawachwa nyuma. Njoo wafugaji tunaringa, tunasimama hapa. Sasa hii elimu toa, wacha watu waingie bila elimu. Hiyo ni kitu ya pili na kuomba. Kitu ya tatu, mimi nakuomba sasa katika hii recruitment, tembea Kenya nzima, weka Masai ndani pap, weka Turkana ndani pap, weka Kalenjin ndani pap, weka wafugaji wa Somali, wa Gere, wa Borana wote ndani. Hii maneno ingine ya ID, wacha nikuambie, hata tukikosa ID basi turudishe ile election ya kupiga mlolongo ndio tuchague watu basi, kwa sababu sisi wote ni Wakenya na ni kitu ambaye ni ya maana. Ya pili, katika kaunti hii nimeona shida mingi sana, na mniakubali tu niseme hiyo. Shida kubwa sana ni maji. Governor, sisi tunakupa 9 billion ya kulete hapa. Sisi tunataka